Ni siku ya Jumanne, siku ya pili ya wiki, ambapo asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huendelea na kutubariki, hutuanzishia siku yetu kama imebarikiwa, hutuanzishia siku yetu kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kupeana hata kazi ambazo ziko mbele yetu kwa Mwenyezi Mungu mbele yake ili akaweze na kutuongoza. Hivyo basi ninakukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kuandaliwa nalo asubuhi ya leo. Ni kwa sababu yetu. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu sio mwingine bali ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Nilikwambia kwamba Kyondu iko maeneo ya Iveti Pastorate, Machakos Sub Headquarters. Karibu tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Pendwa ndugu mtazamaji, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, asubuhi ya neema, ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu, nikitumai ya kwamba Mungu amekuinua, amekubariki, amekuwezesha hata kama wengine wameamkia mambo magumu katika maisha yao. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakukaribisha tunapoanza siku ya leo tukaweze kuzipokea baraka za Mwenyezi Mungu ili zikaweze kutuwezesha kutenda mambo ya ajabu siku ya leo. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, tunakuinua na kuabudu jina lako Mfalme. Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, twalitukuza jina lako Mfalme wa amani. Ni kwa sababu ya umbali huu ambao Mwenyezi Mungu umetujalia kuona siku ya leo. Imegharimu nguvu zako na uwezo wako kuamka na kuona siku ya leo. Ndiyo sababu Mungu wetu nainua jina lako na kukuabudu na kukushukuru kwa sababu ya matendo yako ya ajabu. Umetupigania usiku wote na Mungu umetenda yale ambayo wanadamu hawawezi kutenda. Baba, pokea sifa na utukufu wakati huu Mungu tunapoanza siku ya leo. Tunakuhitaji ili Baba ukatembee nasi. Tubariki na hata kupitia kwa hii neno lako, zungumza nasi na utuinue. Na ni katika jina kuu la Kristo Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Neno la Mungu tutalipata kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni hiyo ya 14 mstari wa 17, na nitasoma. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, na wapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Ili neno ambayo tumelisoma asubuhi ya leo linazungumzia sana kuhusu amani, na hasa Kristo amezungumza sana kuhusu amani ambayo atawapa wale ambao wanamfuata ama wale ambao wanamtumaini. Asubuhi ya leo Kristo anaenda kutupa amani kama jinsi alivyowapa amani wale ambao wanamfuata. Neno la Mungu asubuhi ya leo inaongea kuhusu amani, tukijua ya kwamba amani ni mojawapo ya tunda la Roho. Amani itakusaidia kutenda mambo makuu. Kristo amesema ya kwamba na waachieni amani, na sio kama vile ulimwengu ambapo unawapa amani, bali na waachia amani ipitao ile ya ulimwengu huu. Na akasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa nini tusifadhaike? Ni kwa sababu Kristo mwenyewe ameachilia amani kwa wale ambao wanaomtegemea, wale ambao wanaomtumaini. Amesema ya kwamba amani ambayo atakayoachilia Sio kama ile ulimwengu ambao unatupea, kwa sababu amani ambayo utapata katika ulimwengu huu ni amani ya muda, lakini amani ya Kristo ni ya kudumu milele na milele. Na ndio sababu anasema ya kwamba msifadhaike. Kwa hivyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo, Kristo ambaye anatujali, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye ametutia nguvu, ameachilia amani asubuhi ya leo kwa wale ambao watakaomwamini, kwa wale ambao wanaamini Kristo ambaye alishinda mauti. Kwa hivyo asubuhi ya leo, amka na ujipe nguvu na utembee na hii amani ya Kristo na utaweza kushinda. Usipokuwa na amani, huwezi kulitenda jambo lolote. Kwa hivyo Kristo mwenyewe ameachilia amani kwa wale ambao hawana amani asubuhi ya leo. Amesema ya kwamba amani hataiachilia kama ile ambavyo tunaipata katika ulimwengu huu. Watu wanaweza kukupa amani, lakini amani ya muda. Kristo ameachilia amani siku ya leo. Mungu ameachilia amani katika moyo wako. Ameachilia amani katika boma yako. Ameachilia amani katika barabara zetu. Kwa hivyo tuamke na tupokee amani ya Kristo ambayo itatuwezesha kuenda mbali, itatuwezesha kushinda, itatuwezesha kupata yale ambayo tunahitaji katika mioyo yetu siku ya leo. Kristo atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu unayetupenda na unayetujali, Mungu ambaye umejaa amani, tunakuhitaji asubuhi ya leo ili ukapate kuachilia amani kwetu. Achilia amani kwa ndugu mpendwa ambaye ameamka asubuhi ya leo akiwa moyo wake hauna amani, aliyefunjika, mfalme wa amani. Inakuomba Yesu ukapate kumtia nguvu, ukapate kumuinua, ukapate kumshika mkono, ukapate kutembea naye ili akapate kushinda. Inaombea wale ambao mfalme mioyo yao imeamka ikiwa imejaa mateso, imejaa dhiki mfalme, imejaa mambo ambayo hayatawawezesha kutenda kazi za siku ya leo. Mungu wa mbinguni, achilia neema yako na amani yako kwa ndugu mpendwa asubuhi ya leo ili akaweze kufanikiwa siku ya leo. Naomba Mungu katubariki, tangulia katika maisha yetu. Ukitangulia Mungu tutaweza kufika mbali. Ukitangulia tutaweza kushinda katika maisha haya ya ulimwengu. Siku ya leo tuongoze na ututangulie katika kila hali. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Amani ya Bwana na iwe nanyi na ikaweze kuwawezesha kufika mbali siku ya leo. Bwana awe nanyi.
Amani ya Mungu. Tumefundishwa kwamba amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Amani haipatikani tu kupitia kwa vitu ambazo uko nazo ama kwa vitu tu za kidunia. Hapana. Maana amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Ningetaka tu kukuulizia kwamba je, wewe uko na tunda ambalo linajulikana kama amani? Amani uko nayo? Unaweza kuwa na kila kitu na ukose amani. Bali tu ukimkubali Yesu Kristo, ukikubali kwamba akuongoze katika kila hali, awe mkombozi wako, amani, amani. Na hilo tunda la Roho Mtakatifu utaweza na kulipata, utaweza na kulipokea, na amani utakuwa nayo kila wakati. Hata shetani akupige upande upande, amani ya Mwenyezi Mungu itaweza na kukutosha. Amani ya Mwenyezi Mungu utaweza kuwa nayo. Amani yani utaomba tu Mwenyezi Mungu naone kwamba yani umetulia tu. Mambo yako hivi, shetani anakujaribu, lakini unaangalia unaona kwamba amani tu. Amani uko nayo kila wakati. Hata ukitembea tu, hata watu wanaona kwamba huyu ni mtu ambaye hako na amani. Maana amani hutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe hauna hizo vitu mingi tu, hauna hiyo mali mingi, lakini ukiangaliwa tu na watu wanaona tu huyu mtu hata familia yake wako na amani, katika ndoa yake yuko na amani, maana waliweza na kumkaribisha tu Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe katika familia yao. Katika kazi yako uko na amani. Na yule ambaye anaweza kuwa na hili tunda ni mtu ambaye anatakia wengine mema. Maana wakati ambapo utaweza na kujua kutakia wengine mema, kufurahia wengine, wakati ambapo unaona kwamba wanapiga hatua mbele, ukiwafurahia tu, yani hata wewe unakuwa tu na amani. Lakini wakati ambapo unaumia, wakati unaona mwenzako anafurahia na unaendelea na kuumia, nje hiyo amani utaipata kweli? Utaendelea na kuumia, na ni wewe tu utaendelea na kujitafutia tu, hata wengine kujitafutia hata magonjwa tu ambayo hayakuwa yawapate, kwa sababu ya kuwa na roho mbaya, hauna ile amani. Wakati ambapo unaona watu wameweza kufanya hiki, unaona kwamba huyu mwenzangu, huyu alikuwa friend yangu, ameweza na kubarikiwa, ameweza na kupata hiki. Kama tulikuwa wanarika, huyu ameweza maybe na kupata familia yake, huyu ameweza na kufika pale, akaweza na kupata kazi. Wewe unaendelea tu na kuumia, unataka tu mtu wakati ambapo anateseka ndio furaha yako. Amani utaweza kuwa nayo wapi? Utaendelea tu na kuumia. Tukumbali na tuombe tu Mwenyezi Mungu ili hilo tunda tuwe nalo la amani tu, maana ni tunda la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi ndani yetu kama hatunjamkubali huyo Mungu mwenyewe, kama hatunjamkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Ninaamini kwamba ni neno ambalo limeweza na kukusaidia. Ni neno ambalo hata wewe mwenyewe utajiuliza na uone kwamba ili nipate amani, wacha nione hata wale wengine wakiwa wanafanya mema, niwafurahie, maana wameweza na kufanya hata kitu kingine. Ukifurahia hata na wewe ukifurahia hata baraka za mwingine, utaweza na kubarikiwa pia, na utaweza na kuendelea na kuinuliwa na Mwenyezi Mungu. Barikiwa na uwe na siku njema, na Mungu akuongoze, na amani ya Roho Mtakatifu ikaweze na kufika katika maisha yako, hata katika familia yako na maeneo yeyote yale ambayo huwa unayakaa. Bye bye.